Hello and welcome again. Welcome in Swahili is karibu. Now we continue with practice of Swahili sentences. Mimi ninaitwa John. Mimi ninaitwa John. That means I am called John. Mimi means I. Ni is also used together with I. And then itwa is called. John is the name. So mimi ninaitwa John. Yeye anaitwa Jane. Yeye anaitwa Jane. Yeye is he or she, but because Jane is a girl's name, then it will be she. So she is called Jane. Yeye anaitwa Jane. Yeye anaitwa Moses. Yeye anaitwa Moses. That means he is called Moses. Sisi tuko nyumbani. Sisi tuko nyumbani. That means we are at home. So sisi is we, and then tuko means we are at, and then nyumbani is home. Sisi tuko nyumbani. Sisi tuko shuleni. Sisi tuko shuleni. That means we are at school. Sisi tuko shuleni. Wewe uko wapi? Wewe uko wapi? Wewe is you. And then wapi is where. So wewe uko wapi? That means where are you? Where are you? Wewe uko wapi? Nyinyi mko wapi? Nyinyi mko wapi? So you're talking to many people and you're asking them where they are. So where are you all? Where are you? Nyinyi mko wapi? Sisi tuko nyumbani. Sisi tuko nyumbani. That means we are at home. Sisi tuko nyumbani. Sisi tuko shuleni. Sisi tuko shuleni. That means we are at school. Sisi tuko shuleni. Mimi ninaenda nyumbani. Mimi ninaenda nyumbani. Enda is to go. So mimi ninaenda nyumbani means I am going home. Mimi ninaenda nyumbani. Wewe unaenda wapi? Wewe unaenda wapi? That means where are you going? Wewe unaenda wapi? And then the person will answer and say, mimi ninaenda shuleni. Mimi ninaenda shuleni. That means I am going to school. Mimi ninaenda shuleni. Or the person could say, mimi ninaenda darasani. Mimi ninaenda darasani, which means I am going to the classroom. Mimi ninaenda darasani. Mimi ninaenda shambani. Mimi ninaenda shambani. That means I'm going to the farm or to the garden. Mimi ninaenda shambani. Mimi ninaenda kulala. Mimi ninaenda kulala. That means I am going to sleep, because lala is sleep. Mimi ninaenda kulala. Sisi tunaenda kulala. Sisi tunaenda kulala. That means we are going to sleep. Sisi tunaenda kulala. Thank you very much. If you enjoyed this presentation, please like this video and also subscribe. And remember to share with people who will be interested in it. Until next time, bye. In Swahili we say kwaheri, bye.